Miss Cara, hata usiongee, wacha tu, just don't worry, we kaa tu hapo, wewe angalia kama pesa inaingia, tunafungua sasa. Guys, changamkeni. Mm. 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 Watu wakaanza.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Thank you so much, Diana Rose and the team. Hapo kwa kitchen mulicheza kinyinyi. Hapo kwa kitchen kwangu watu wako wanakosa hata kunywa chai, kukula ama nini. Mchele mpaka saa hii niko nayo. Mnakumbuka mkinipatia mchele sijui kilo ngapi, 75 kg. I still have it. Ben, thank you. Chep, thank you. Grace, thank you. Team Big Daddy, kichwa kubwa.
Mumeona? Hey. Eh? Kikombe iligongwa kweli. Kikombe iligongwa mpaka nikaingia kwa kikombe. Nakwambia. Kikombe ilipigwa. Diana Rose. Kitega uchumi. D. Kadeshle. Eh? Mchele 75 kg. We tulituma mpaka gas. Nani anakumbuka tukituma gas mitungi mbili? Hey, hawa mitungi miwili ya gas. Nani anakumbuka guys? Eh? Wale watu wenye mpaka huyo mtu alini block juzi. Eh? Team Kadoshle. Haya, tunaendelea kidogo kidogo, tunaendelea hadithi jamani, nawapatia hadithi na tafsiri. Muelewe, tusisahau. Kidogo vitu zikaenda. Wacha hii kwanza hata tukaendelea tu kidogo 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 vitu zikaenda, tukaendelea. Yani wacha nakwambia. Hey. Mm? Mm? Nikaanza kuona narushiwa mishale. Mishale pale hapo ndio nani girlfriend ya chokora wa US akaanza kurusha mishale. Hati sikutuma mtu aniongelelee. Unajua? Mimi na mimi hapo nikaanza kusema Diana, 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 jifundishe kunyamaza. Hapo niko hapo naambia JB, JB ninyamaze. JB ananiambia ah, ah. JB kwanza ndiye alikuwa blind hata kunishinda. Naambia JB, JB unaona huyu? Huyu unamuona, unamwina muangalia na nini na macho ya kumani. JB akaniambia hapana. We wacha tu, sio kitu, it's nothing. We wacha, tukaenda huko kumbe tunachambwa. Na eh? Tunachambwa huko. Mm? Eh? Well, Rachel said that she not send anybody to defend her. Rachel said she doesn't need anybody to defend her and she can speak for herself. I just came here to give you a small message. I just talked to Rachel and she said she doesn't need anybody to defend her. Tukanyamaza, tukanyamaza. Mi nikajifunza kunyamaza until we Tukaanza kuchambwa huko. Mm? Miss Cara akatukujia. Mm? Guys, ile kitu nilikuwa nataka kuambia ni kwamba mi niko na kansa na hiyo kansa yangu ya colon ilikuwa imetoka kwa colon yangu. Ikatoka kwa colon alafu ikapanda juu ikaingia kwa tumbo. Kansa yangu ilikuwa imetoka kwa tumbo yangu ikaingia mpaka kwa kifua yangu. Hiyo kansa imekuwa imenifanyia vibaya. Kansa ikaingia ikatoka kwa mgongo yangu ikaingia kwa matako yangu ikakuja mpaka kwa masikio yangu. Hiyo kansa yangu imenisumbua sana. Hata watu wengi wamejaribu kunichangia, vile wamejaribu kunichangia kila siku, hata hiyo pesa Sessions 100, session moja ni 22,000, na hiyo 22,000 naenda kuifanya Aga Khan. Hiyo kansa ilikuwa imetoka kwa mguu yangu ikakuja kwa tumbo yangu, ikaingia kwa akili yangu, ikatoka kwa akili yangu, na vile ilikuwa imetoka kwa akili yangu ikakuja tena ikaingia kwa kifua, nikakohoa, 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 ikatoka kwa kifua ikarudi kwa matiti. Ona matiti, ona matiti yangu, matiti yangu nimetumia Grace Amos. Matiti ni mbaya, inatoka hiyo matiti nimetumia Grace Amos, nikatoka kwa matiti ikakuja ikasonga ikakuja kwa roho, ikakuja mpaka kwa kifua, ikaingia kwa shingo yangu, ikakuja kwa shingo yangu. Sasa ndio maana unaona hata siwezi nikakula, siwezi fanya chochote, siko poa. Na sasa ile kitu mbaya zaidi yenye imefanyika, nimepatiwa 6 months, nimepatiwa 6 months peke yake. Kwa hivyo sioni kama tutaonana, sioni kama tutaonana nyinyi watu. Siko vizuri sana, naona kama siku zangu zimefika, ninaenda. Ndio maana nimekuja nijaribu hata nifanye radiotherapy na nifanye pia chemotherapy na nifanye sessions 100 kwa siku, ndio at least nikuwe na immunity poa. Hata watu wengine wenye walikuwa wananiuliza nikuje eti nione wanione, madaktari wamesema niko na immunity mbaya, wasikuje kunitembelea kwa nyumba. So mi nilikuwa tu nasema kama inawezekana siku zangu zinaisha, kama inawezekana munisaidie tu nifanye tu. Ngojeni nipumzike kidogo. Pumzi inaisha, pumzi inaisha, naona kifo, naona kifo.
Ha! Me win again. Mom like her dominoes and her money sent with cash pickup.
Earn more with high yield cash from Robinhood Gold.
Miss Cara ako hapo, akakuja akafika hapo, kumbe alikuwa kidogo tunasonga pale, mchango ikaundwa. We kwanza JB ndiye akachanga. Mimi huko kwa JB nilikuwa tunapita tu, unaona, nilikuwa napita kwa JB akichangia Miss Cara usiku. Alimchangia akauza akamnunulia pia mchele kilo ngapi? 400 and what the heck? Mchele zake huko sikuongea, sikuchanga, nilinyamaza tu, nilikuwa na fly in nikitoka out, nikifly in namwangalia na jicho la kumanina, sikuongea. Haya, alafu dakika kidogo baada ya hiyo mchango akarudi tena. Akafika pale kwa kina, hey, kwa kina Merupriti. Mali safi. Kwa nini hamtakangi kusaidia watu wakikuja hapa kwa platform? Sasa huyu kama huyu msichana anaitwa Miss Cara ako na shida mingi sana na ameshindwa ku raise pesa ya kwenda kufanya chemotherapy and radiotherapy. It's not fair. Mali safi, niko na mchango, nataka tusaidie huyu msichana anaitwa Miss Cara. Umesikia hiyo story yake? It's very sad. It's actually very sad. Na mimi niko na mchango on Saturday, nilikuwa nataka nimsaidie achange ndio apate vile anaweza akaenda matibabu yake, kwa sababu huyu msichana, imagine she got almost 22 sessions and she's supposed to be doing all these sessions and it's 22,000 Kenya shillings. It's not fair. Mali safi, Miss Cara anahitaji usaidizi kabisa, kama inawezekana mtusaidie. Haya, saa hiyo mchango ikaanza huko. Mchango ikaanza kwa Miss Cara, ikaanza haraka haraka, akaenda akajikalisha huko kwa Meru Priti. Nakumbuka Meru Priti hakushughulika kuangalia hata nini, inaitwaje, makaratasi, because you know I don't have no reason to look at her paperwork. If I look at this lady already, I can see she's not okay. Asante sana Meru Priti, nimesuffer sana, Watu wamejaribu kunisaidia kidogo kidogo, hata kina MC
Miss Cara, hata usiongee, wacha tu, just don't worry, we kaa tu hapo, wewe angalia kama pesa inaingia, tunafungua sasa. Guys, changamkeni. Watu wakaanza.
Sasa ndio wakati wa kutoa sadaka, kila mtu aanze kujifikiria. Sasa ndio wakati wa kutoa sadaka, kila mtu aanze kujifikiria. Toa ndugu, toa dada, toa ndugu, toa dada, ulicho nacho wewe, Bwana anakuona mpaka moyoni mwako. Toa ndugu, toa dada, toa ndugu, toa dada, ulicho nacho wewe, Bwana anakuona mpaka moyoni mwako. Wiki nzima Bwana Mungu amekulinda vyema, sasa nawe ndugu yangu ujifikirie. Wiki nzima Bwana Mungu amekulinda vyema, sasa nawe ndugu yangu ujifikirie. Toa ndugu, toa dada, toa ndugu, toa dada, ulicho nacho wewe, Bwana anakuona mpaka moyoni mwako. Toa ndugu, toa dada, toa ndugu, toa dada, ulicho nacho wewe, Bwana anakuona mpaka moyoni mwako.
Saa hiyo Miss Cara anaangalia simu hivi, M-Pesa inaingia. Yep, how much money have you received so far?
Nilikuwa siwezi nikaangalia messages zangu. Ngoja niziangalie vizuri. Inakaa kuna mtu ametuma. Mtu ametuma 20,000. Inakaa kuna mtu ametuma 20,000. 20. Oh. Inakaa kuna mtu ametuma 20,000.
So far how much of money have you received, Miss Cara? Unataka total ndio tuambie. Guys, changamkeni.
Oh, total nimepata. Sahii ni kama 450.
Miss Cara, we pumzika, pumzika, hata usiongee, pumzika hapo kwanza. Guys, changamkeni, wacha nipigie Ayieko. Na hati yako wapi? Lakini hati ananga hata pesa. Na watu wengine wako wapi guys? Watu wangu wa US. Wacha niwapigie mkuje. Haya.
Kumbuka jinsi Yesu alivyojitolea pale msalabani kwa ajili yako. Kumbuka jinsi Yesu alivyojitolea pale msalabani kwa ajili yako. Toa ndugu, toa dada, toa ndugu, toa dada, ulicho nacho wewe, Bwana anakuona mpaka moyoni mwako. Toa ndugu, toa dada, toa ndugu, toa dada, ulicho nacho wewe, Bwana anakuona Moyoni mwako.
Miss Cara, umepata pesa ngapi? Pretty. Ile pesa imepatikana ni 1.3 million. Haya basi, wacha tufunge mchango na hapo na wewe. Wacha tufungie hapo na 1.3 million, hiyo imekutosha. Si ni hivyo? Guys, thank you for coming to this fundraiser. Thank you so much. Hiyo 1.3 million imemtosha. Alafu Miss Cara anaangalia huko kando na anacheka. Anaambia Rachel. Hey, na sauti yake. Rachel, by the way, ukae ukijua si 1.3 wametuma. Nimereceive 1.6 million. Rachel anacheka kwa simu. Ndio hivyo, ndio hivyo. Hata usishughulike, nyamaza. 1.6 hiyo ni pesa poa sana, aki ni poa. Si nilikwambia TikTok? TikTok watu ni wajinga. Sasa pumzika mama, usishughulike, pumzika. Najua hakuna mtu atashughulika na hii maneno sasa. Juu hata kukaa unakaa tu mgonjwa wewe. Kaa tu hapo, usishughulike. Ehe. Until a few days later. Kitega uchumi akaanza kushughulika. Mimi nikaanza kushughulika, nikamuita kwa platform, nikapata Miss Cara. Nikampata. Nikamuuliza, Miss Cara, ulisema ulikuwa na brain tumor? Kansa imefika kwa brain? Ilikuwa imefika kwa brain yangu. Oh, uko na makaratasi ya kuonesha cancer ilifika kwa brain? Nitawatumia hizo makaratasi zangu zote. Ati akaunti inaangushwa, chekesha. Akaunti ya nani itaangushwa? Ya Diana Rose? Ati oh. Haya, nikamwambia sawa, tuma makaratasi ndio niangalie kila kitu. Akatuma makaratasi. Maajabu yalinipiga, nikashangaa. Nilipigwa na bumbuazi. Ushaipigwa na bumbuazi? Nikashangaa kweli makaratasi yote yanasema mtu hana magonjwa yote kwenye vital organs. Ni aje huyu mtu tena alikuwa na kansa imefika kwa ubongo, ilipitia wapi? Iliruka ikatoka kwa mguu ikafika kwa kichwa. Nikaambia JB mwenzangu, jua mmeoshwa. Mumeoshwa. Pesa zimeenda. Hai, JB hakuamini kwanza. Hakutaka kuamini, alikataa. Akaniambia Diana, hapana. Iwezekani. Nilimwambia my friend, your money is gone. Imeenda and you need to be just accept ya kwamba pesa imeenda. Ati hapana, iwezekani. Ehe. Kidogo kidogo. Anaitwa Kinyongi Otoyo. Kinyongi Otoyo akatokea. Tulikuwa tunaulizia maswali Kinyongi Otoyo, Kinyongi Otoyo. Ebu wapi hiyo recording ya Kinyongi Otoyo? Guys, nyi watu mnanichelewesha. Mnafaa kuniacha niendelee nini? Munitumie pale pale alisema eti unafaa tu kuzoom JB na una zoom Diana Rose. Ebu mnipatie hiyo video watu wangu. Otoyo akafika mwenye anasema una zoom JB na una zoom Diana Rose. Ebu mnitumie. Dear TikTok, please protect this live. It's talking about sexual reproductive rights of women and colon cancer in Kenyan women. Thank you. Aya. Aha. Ebu mnitumie hiyo kabla tujaendelea na niwekee wimbo hapa. Hey, mujue kweli kama we ni fala, we ni fala. Ehe. Nani akasema mimi nikitega uchumi siwezi kosa kuendelea kutega uchumi. Nani alikuwa vile walipata pesa. Ujue Otoyo walipopata pesa na nani? Na Miss Cara walienda kushangilia na wakashukuru kwanza. Wakachezesha wimbo huu wa shukran. Walikuwa na shukuru.
Mnitumie hiyo wimbo, hiyo nini kwanza. Walienda wakapika, hata wakupika, walienda kwanza kwa mahoteli wakishukuru because walitumia ujinga wetu tena. Ehe. Wakafika. Gosh, oh my God, I haven't had to eat like that in a long time. Crazy. So wakaambia, anaambia nani? Guy, sina soda guys. I don't drink soda. That's a problem. I don't know. Niko na juice eh? I think I may have some juice. Ngoja kwanza niangalie kama groceries zangu zilikuwa delivered. One second. Let's see. Oh my God, this guy is not here. Okay, wait. Anyway, tuachie hapo. Ehe. Miss Cara anakula kuku side moja wanakula, wakasema asante, pesa zimeingia. Kamwambia ni wakute, ni sikukute. Ati umeenda kurespond tukapunye. Umeenda kurespond tukapunye online. Eti umeenda kumrespondia, kumwambia vile. Anafaa ati nini? Wewe Miss Cara wewe nikukute. Achana na yeye. Wewe utakaa side. Unasikia? Ati I spoiled the dress with a spill. Wapi? Oh yeah. Anyway, it's okay. Haya. So madam akamwambia nikukute. Umechukua ati nini? Kuexplain. Ati una explain pali pesa imeenda. Na nani amekuambia nikukute? Wewe chukua Del Monte na uvae hot pant uende ukae naye hapo. We, wacha. Hey, Omera guys. Tukaulizia kwa nini mtu anakatazwa asiulizie pali pesa imeenda. Story kageuzwa na vitega uchumi. Tunarudi kwa kitega uchumi. Diana Rose ni kitega uchumi. Kitega uchumi akaamua kugeuka. Nitazoom, nitazoom kila mahali. Who was talking about zooming? Nobody. Sasa ile hakuna mtu alikuwa anaongelelea zooming. Kitega uchumi Otoyo akaamua ati aenda kuchange story ikuwe ni zooming. Akifikiria akitumia jina ya Diana Rose tena watu watafika kwake. Eh? Awe zoom, nitazoom huku, nitazoom kule. And it was never about zooming. It was never and it will never be about zooming. It's so shameful. Yani, just to cover up a person that ametuibia 1.6 million kwa hii platform. Someone would go to that extent. And to think that there are individuals on this platform that are okay with that behavior. That is why kila siku mnaibiwa hapa kwa hii platform. Because most of you mko sawa na vitu mbaya. Na vile kansa ni ugonjwa mbaya ambayo inadhuru familia mingi, inaharibia familia mingi maisha. And especially mtu mwenye amechunga mgonjwa, akakuwa na mgonjwa, anafaa kuelewa ya kwamba hafai kusupport mtu yoyote anatumia ugonjwa kudhalilisha Wakenya. It's sad. Unaona? And that is why we are here today. But most of you mnakuanga ni watu ambayo hamtaki kutumia akili wakati akili inafaa kutumika. Mnafikiria it's a competition. There is no competition. This is about integrity. The issues were about integrity. It wasn't about any competition. How we moved from Miss Cara tukaingia kwa matanga is shocking. And that is why people here on this platform forever mtazidi kuibiwa kila siku. Tulitoka kwa Miss Cara tukaanza kutafuta kaburi ya bwana ya Diana Rose kwa sababu mtu alikuwa anataka kudivert accountability. And that is exactly what happened. And the reason why she did that is because she enjoyed that money with Miss Cara. That is what happened. And it is shameful and it is sad. Yani, hapa TikTok tuko na shida sana. We refuse to pay attention to the truth. We refuse to be on the side of truth.
Hebu mublock huyu Pimari, unakuja kunijazia live na ujinga. Acha nikublock mimi mwenyewe. Sawa. So najua mimi ni kitega uchumi, but anyway, wacha nirudi kwa kitu ingine nilikuwa nataka kusema. Those were just by the ways. I wanted to talk about something. Mumewahi kuona kuku ukiwa si kila all of you you've ever experienced kuku kwa boma, si ndio? Zile kuku zenye zinakuanga kwa boma. Nataka kuinteract na comment section so you guys can post the loves a bit. And I don't know who came up with the theory about love hearts kwa comment section ati sijui ita protect account. It doesn't do anything. Haya. Mnakumbuka kuku, the chicken nyumbani? Those kukus kwa nyumba. Uko ukienda ushago. Mkienda ushago si kuku zinakimbia kimbia everywhere. They are zina nini? Zinatembea tembea kila mahali. Si mnajua? Nataka tu we picture that scenario. So kuna kuku hapa kwa TikTok. Tunasikia? Yeah, it's like sort of a female version of Githaiga. Kuna kuku ingine female version of Githaiga inarukaruka, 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 unaona? Usually sometimes why do chicken run? Why do chicken run? Why do chicken run when they see human? Ngojeni kidogo, msikate. Hi. It's okay. You can just put the groceries out here. You can just put the groceries at the door. I'll bring them in the house, okay? Don't worry about the groceries. Just leave them outside.
Okay, no problem.
Thank you so much. Thank you. Bye. Yeah. So, unaona? Unajua kuku, especially wakati wa Christmas. When it's Christmas time, si mnaonanga vile kuku zinakwanga already ziko too tense. Yani they're always very worried. Unajua, they are like, "Oh my God." Hey, yani unajua yani ni kama yani wamejua ile time imefika. Unajuanga, unaona tu kuku ziko worried, kuku ziko hata kuamka zinamkanga mapema, they're always in fear. You understand? So kuna kuku hapa kwa TikTok. Kuna kuku yenye ni female version ya Githaiga. Yenye kwanza unajua kuku kama iko na masomo ndogo na akili ndogo, huwa inakwanga haijui vile kuhandle issues. Inaenda inatafuta mawaidha kwa watu vichwa pomblo, alafu inajidanganya ati oh, sijui niko sawa, niko na kuku inatetemeka tu, inatetemeka. Alafu unajua kuku ikitetemeka, kwa sababu pia akili ikiwa ndogo, kuku inajaribu ijaribu ipenye huku, iende ipige kelele huko kidogo, irudi hivi, ikiona inakimbia. Unaona, kuku inakimbia because when a chicken is scared, it runs helter skelter, helter skelter everywhere. Utapata kuku kila mahali. Unaona, kuku ikiwa imeogopa inakimbia everywhere, inakimbia ile kona pale chini ya shamba, inaingia kwa mahindi, inatoka kwa mahindi, inaingia mpaka kwa choo, saa ingine inapata mavi huko, alafu inatembea huko, inatoka, ikitoka na hiyo mavi ikinukia, inaenda hivyo. Let me tell you something. There is nothing as beautiful as tackling a scared person. It's so beautiful to watch. Mtu akiwa na uoga, unaona behavior yake. Krup, krup, chup, chup, anarukaruka kila mahali. Kila mahali kama chiriko. That is what happens. Yes, thank you to legit. Hiyo is for A students. Sawa? That is for A students. Sawa? And as a wise person once said, you have to know when to apply silence. Unasikia? Ukiwa na akili hata kidogo kwa kichwa yako, una know when to apply silence. Unasikia?
Kuna time ingine kitambo, Tulikuwa tunapiganga noise kwa class. Unajua ukiwa kwa class you make noise, you make noise, you make noise, and then tulikuwa tunapiganga noise kwa class, na of course, I was a prefect and I was also a noise maker. So mwalimu siku moja akanipata nikipiga kelele kwa class. Mimi ndiye alinipata. Alafu vile alinipata nikipiga kelele, yeye akasema mimi sifai kufanya nini? Kukuwa prefect kwa sababu napiga kelele. Akanipeleka kwa headmistress. Unasikia? So mimi kufika kwa headmistress, because at that time I was still young and I was still stupid, nikaanza kujitetea ati oh, si hata hao watu wengine walikuwa wanapiga kelele, ati hata watu wengine pia wanapiganga kelele, ati hata hao watu wengine pia wanapiganga kelele. It doesn't work like that. You are responsible for your actions. You are responsible for your actions. You don't get to cry wolf because you've been caught pants down. You don't. Everyone is responsible for their actions. And that is how I was removed from being a prefect, because I was caught red-handed making noise in class. And my teacher held me responsible. And no matter how much noise I made, and I claimed that other people are also making noise, it did not apply. It did not change a thing. Because when you're facing that headmistress, you will be asked questions about yourself, your actions, and your behavior, not the behavior of other people. So for everything that you do, you will be held responsible for it. Sawa sawa. Tumeelewana. I hope watu wa A students tuko hapo pamoja. Nini? Tumeelewana. Hey. Tutarudi kidogo. Tumeelewana. Kuna mtu nimeongelesha na kuna mtu nimetumia hiyo message. A female version of Githaiga. Sawa. Eh? Female version ya Githaiga. Acha nimpatie wimbo. Wacha nimtumie wimbo. Aha. To the female version of Githaiga. Letters. Nimeona umbwa imefika hapa inaitwa Miss Nerima. Block that dog immediately. Wa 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 wa. Hebu block hiyo umbwa. Block hiyo umbwa mara moja. Nimemwona amefika hapo haraka haraka, please. Thank you moderators, peleka umbwa pahali pake. Beba patipati zako na hiyo suruali imetoboka utoke hapa haraka haraka. Taka taka hii. Ala. Yesh. Unaongea paka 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 juu ya mtu na unakuja kwa platform yake. Taka taka. We. Hey! Toka haraka haraka. Na uambie huyo messenger wenu ajaribu aone Kenya hajawahi kuona. Ajaribu aone ile moto yenye hajawahi kuona. Asione nimenyamaza akafikiria mimi ni mjinga. When ni messenger, send that message back to her. Mwambie let her beep me kama anajiamini. Ndiye ataona vile Kenya niko nayo, what I have. She thinks me I'm a fool. Let her try. Mtumie hiyo ujumbe. Nangojea. Iseneno kaka ng'ato rito gine ther mochiek rito chund. Dhi nyise ni an sani aikora ka ther mochiek marito chund. Otema mondo onee gima ne pok noneno. Kik opana ling' nafuwo. Ng'ato kik wuondu.
Aya, pam pam pa para pa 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 pam. So tunarudi. Ehe. Haya guys, tukaulizia story, tukaulizia story, tukaulizia story, tukaulizia story. Story ikawa sasa kuisha mane. Mimi pesa nini? Adiera. Mano donge en tero mochiek. By the way, let me say this. People always like to say and like to claim that Diana Ross is a bully. I don't bully anyone. Mimi ukinichokoza nitakujibu. Nilisikia watu wakipiga kelele ati oh, sijui nilibully demu wa Facebook, sijui nini. Mimi niliongelelea mavazi, just like you can talk about people's clothing. Kuongelelea mavazi ya mtu, kuongelelea vile mtu amevaa, hiyo sio bullying. Watu huwa wanaongelelea mavazi ya watu. Hata kwa TV watu wanaongelelea mavazi. Mimi huwa siamkangi ati na bully mtu. No, I don't do that. Wakishanichokoza, nikiwajibu, wanaanza kulia ati mimi ni bully. Mimi, no. And mimi as a person, I will always defend myself. Always. On this platform and off this platform. Now that we might be leaving this place on the 6th of April. Sawa, tuko na masiku chache, alafu tutaondoka hapa. Sasa mjue itakuwa ni chai after chai, kelele after kelele. So mtazoea tu, because we are exiting and we must exit in style. You remember? That is something we always do. Sawa, I hope that you try to read the news. Unaona? Once you come for Diana Ross and then Diana Ross comes for you, you start crying. Mnaanza kulia ati oh, anabully, ati oh, ameenda sana. Oh, asiguze nani Otuoma. Kwa nini tusiguze? So wewe uko na right ya kuguza kaburi ya bwana ya mtu na kuita mtu online widow, lakini wewe hutaki wako aguzwe. Kwani wewe bwanako ako special? Yawa. Bwanako ni special kushinda wa wengine? Eh? Surely you guys, is that what you're trying to say? The same, ile wembe ni ule ule. Sawa? Wembe ni ule ule. Ile wembe yenye ilikufanya ukakuwa na courage kufikia kaburi ya bwana ya mtu, hiyo wembe ndo itafika kwa kaburi ya bwanako. That's how it's going to be. What is good for the goose is also good for the gander. Sawa? So tusijifanye. Umeelewa? Eh? Nini? Miguu kiberiti? Hata bado sijaanza. And by the way, let me say this. Kwa wale wenye wanapiga kelele huko nje eti, oh, sasa imetosha, sijui nini. Haijatosha, ndio nimeanza. Sawa? Bado also, this is not your story. Hii si story yako. It's not your pain. You don't get to dictate how things go. Sio yako. It's not your pain. It's mine. So you don't get to say how things are going. Ati oh, ati umechoka. Kama wewe umechoka, toka kwa TikTok. Ukichoka, block Diana Ross. Don't follow me. Usinifuate. Umesikia? Ukichoka una block Diana Ross na unatoka. That is what happens. Unaona? Alafu unaenda zako. Si eti unakuja kujifanya hapa ati umechoka. Sawa? Umesikia? Bado ndio tumeanza safari. Eh? Bado tumeanza safari, hatujatafuta actors wakakaa kwa wheelchair wafike Mbotela. Eh? Tutafikisha mpaka hizo. Mimi am a drama queen and I love drama, by the way. Hebu ulizeni watu wenye wananijua. Kuna watu wenye wananijua wanaweza kuambia mimi I am the queen of drama. If you bring drama to my doorstep, I can give it back to you a million times. Sawa? I can do things you cannot even believe. Siwadanganyi. Niko na roho chafu. Kama umeniletea ujinga, roho yangu inaweza kuanga chafu, yani nyeusi mpaka hata huwezi ukaishika. Na roho yangu pia inaweza kuwa safi. Sawa? It's a choice depending on the situation.
Tumeelewana? Hivyo ndo vile iko. I'm good to people who are good to me. If you decide to be bad to me, I'll give you the same energy 10 times. Hivyo ndo vile huwa nafanya. Mara 10 energy na kupatia mara 10. Ehe, ninakaa mtu ako na roho chafu. Yes, niko na roho chafu. Lia. Sara, lia. Eh? Lia kabisa. So tukapigiwa unatoka Kisii kesho. Tukapigiwa asante. Oh, by the way. Nilikuwa nataka kusema nini? Wait, that thing is passing me and it's important. What the hell? Oh, guys, I wanted to tell you something. And I'm repeating this again. Kama una struggle with your mental health, kama una struggle with your mental health, take care of yourself. Unasikia? Take care of yourself. Ways that you can take care of yourself is, first of all, toka social media, see a therapist, talk to a doctor, get medications, and take care of yourself. It took me a long time to be at the level yenye niko sahi. It took work. Unasikia? Kama una struggle na mental health yako hapa kwa TikTok, jiondoe pole pole, because you come first before anything else. And take care of yourself. Ujiangalie kwanza. Prioritize yourself. Unasikia? And I'm saying this very well because this platform is designed in a way that it is about taking energy za watu na kudhalilishana and sipping, yani it sips off and drains you. Get yourself out. Umeelewa? Some of us, we have mastered the art of taking care of our mental health because we've been there. There were times when mtu angetaja jina yangu mahali, woi, nimeshaanza kukua mgonjwa na babaika, naanza kukua mgonjwa, nalala chini. Not anymore. Mimi sahi hata ukichukua kuma yangu uweke kwa TikTok. Acha ni block huyu Miss Nerima juu moderators hawataki kumblock. Let me block this dog. Thank you. Good riddance. Kuna time mtu angenitaja tu jina, nimeshakuwa mgonjwa. Unasikia? But it took bullying and trolling for me to be where I am today. Ati mnasema uongo za Facebook. Ati uongo za TikTok. TikTok hakuna uongo. Facebook kulikuwa na uongo. Mtu anatengeneza pseudo, analeta chai ya uongo juu yako na watu wanaichukua. Eh? Mpaka hiyo chai inakuwa ukweli for many years. It is on Facebook ndio mwanamke aliamka kusema ati nilikuwa nataka kubaka baba yake. Na ilikuwa ni uongo. Uongo. Unasikia? A woman went and created a pseudo, akaenda akadanganya. And some fools mpaka saa hii wanabelievingi hiyo story. Ati nilikuja hapa Amerika nikafunga mwana baba sijui ya waridi sijui, it's bullshit. Yani uongo kabisa. FB had drama. Wachana na hii ya TikTok. So sisi ni watu wa Facebook, tumetoka huko, tulimenyana na watu huko, watu walikuwa wanakufa mpaka. Wacha tu niwaambie, Facebook we lost women. And anybody from Facebook who knows me can tell you I am lucky to be alive. Mimi ningekuwa nimeenda. I am lucky to be alive today. Unasikia? Wachana na hizi body shaming mnafanya hapa ya peni 2 na nini na shilingi 3. Hapa mnafanya body shaming ya 2 bob. Facebook? Mimi hakuna kitu inaweza kunitisha. Nimepitia trolling kwa maisha yangu yenye kama ningekuwa ninakufa ningekufa Facebook. Wanawake walikuwa wanajitoa uhai kwa sababu ya kukua trolled kwa Facebook. And that is why, let me tell you something.
When you bully, ukiendea mtu ambaye amekuchokoza, vile Rachel alikuwa amenichokoza, hiyo ndio dawa ya bully. Ukinyamaza na mtu ambaye anakuchokoza na haujamfanyia chochote, atakuzoea. Usiwahi patia bully power. Kama mtu amekuchokoza na haujamfanyia chochote, kanyaga mpaka alale chini. Usiwache. Hiyo ndo dawa. Never ever be the bigger person. Umesikia? Never be the bigger person any day kwa mtu ambaye anataka kukuua. Umesikia? That is why I always defend myself. Ukiniona najidefend, I defend myself because I know the effects of what people can do to you. Unaelewa? Mtu akikukujia, kama uko na nguvu, kanyaga mpaka alale chini na usichoke. Juu mtu mwenye anakukujia, anakutusi, anaguza watoto wako, anaguza familia yako, ni mtu ambaye anataka ukufe, anataka kukuua. Huo ni muuaji. Alafu anashikana na watu wengine kukukujia. That is not a person unafaa kuspare. Mnasikia? So some of you hamuelewi where I'm coming from. Hamuelewi. Mtu mwenye anakuja kuguza watoto wako ni mtu mwenye ambaye anataka kukuua na kuua watoto wako. Kwa hivyo haufai kuichukulia kama jokes. Never joke with a person that is willing to troll your children. Never. You must protect your children and your family, especially children. You must protect them. Utumia mbinu zote zenye unaweza kwa familia yako na watoto wako. Usicheze na hizi chokora za TikTok. They are capable of anything. So you must always know how to defend yourself. So mimi ninakuanga tayari, ukinikujia ninaweza nyamaza wiki moja, lakini nikianza hautani stop. Sawa? Yes, like me, Lekbat, my children are the only relatives I have. The rest I don't know. So if you want to touch me in my core, touch my children. And you'll see Diana Rose in a way that you've never seen her before. Sawa? So kitega uchumi, mnaenda kutega uchumi wapi tena? Rachel akajaribu kutega uchumi na jina yangu ati online widow. Unaita mtu online widow na wewe kila kitu yako ilikuwa online. Guy, watu kweli hawana aibu hapa. Unaita mtu online widow na wewe ni kila kitu online. Otuoma akitaka suruali ulikuwa unakuja kutuomba. Otuoma akitaka nini Pampers sisi. Otuoma akitaka nini robe ya ku nini miguu ni sisi. Ati unaita mtu online na wewe ulikuwa online wife, ukakuwa tena online widow because kila kitu yako ilifanywa online na watu wa online. Kila kitu. Kila kitu. Mpaka tukamzikia, tukakuzikia bwana. We ni mtu mwenye saa ile watu wanaongelelea mabwana wenye wamezikwa vizuri, unafaa kunyamaza. Because ulizikiwa bwana. Hufai kuongea. Unafaa kunyamaza mali watu wanaongea juu ya kuzika bwana, unafaa kunyamaza juu ulizikiwa bwana. Eh? Hey, ati nilizika bwanangu na heshima. Heshima gani? Heshima gani na suruali, robe, vest, breakfast, lunch. Suruali ya Otuoma imeraruka. Diaper za Otuoma zimeisha. Tunafaa kununua nini? Wheelchair ya Otuoma. Pampers za Otuoma zimeisha. Oh, ni mgonjwa tunafaa kumpeleka sijui kwa hospitali. Pesa ya mochari. Suruali yake. Sanduku.
Anafaa kuombewa, tumchangie pasta mwenye anakuja kumwombea. Boxer. Kila kitu. Haya. Halafu uko na courage ya kukuja kuita watu ati nini? Eh? Kitambaa ya kupanguza mate. Uko kwa TikTok. Kila kitu. Stima inafanya ndi ndi, ashaingia kwa TikTok. Stima ikiisha kwa nini? Token ikianza kubipa, ashaingia, ashapigia Big Daddy. Big Daddy. Wewe anamwambia ingia hapo, hebu Reche ingia hapo utoe suruali. Ingia hapo haraka haraka utoe suruali. Anatumiwa 5000. Ati nikiimagine mtu mwenye ananyonga na Big Daddy ndiye alipe rent, alipe tokens za stima, ati anakuja kunichamba. My God. Na ukitaka kujua wanawake ni wajinga, ati Okaro ni best friend na Okaro pia alikuwa analala na Big Daddy. Ati sasa hii wote ni marafiki. Chekesha, woi, wapi chekesha yangu? Gosh. Kuna watu wenye ni wajinga hivyo kwa hii platform kumbe. Can you imagine? Me, Diana Ross. Ati I am on this platform with a man that I supposedly sleep with. Ati alafu sasa mimi ni best friend na mwanamke tena mwenye alikuwa analala. Ai! Kwani watu hawawezi kujiheshimu kwa hii platform? Ati ndio unapata mtu anakuambia, "Ah, ananyaka bondo, niko na akili." Akili gani? Unatoa akili wapi? Akili utatoa wapi, my dear? Hauna akili. Watu wenye wako na akili wanafanya kazi. Ukiwa na akili unafanya kazi. Ukiwa na akili hautegemei watu. Hiyo ndio akili uko nayo. Akili yenye uko nayo ni hii. Hakuna ingine na hutawahi pata ingine. What an embarrassment. Yaani hata hamueleweki. Yaani ni kama mazuzu wawili wako ndani ya nini? Jamani. Sawa, nimewaelezea mimi ni kitega uchumi. Who is the next person mwenye atatumia jina ya Diana Ross kitega uchumi? Nani ni next? Nikuwekea wimbo yangu. Snakes. That is me. Ndio hiyo. We close down on the 6th of April. For some of us, it will go away on the 5th of April. And we are waiting to see if anything changes. If we do not have anything change, we will be exiting this app on the 5th of April. You should read your news and know what is happening in the United States. Na mkae rada. Inflation, the cost of living has skyrocketed. The cost of cars is going to go up in the US because of the tariffs that have been put in place. There is a lot of things that's going on in the United States, and yes, it's going to affect the people in Kenya. It's important that you pay attention to what is happening in the global economy. Pay attention, guys. It's important for you to do so. Nilikuwa nataka kuongelelea Rish Kamunge kidogo tu. I wanted to talk about Rish Kamunge just a little bit, and then I will close my live. Rish Kamunge was asking people to pay to get jobs abroad and all that, the usual thing that she was doing. I remember hosting her and asking her questions and telling her what she was doing was wrong and yeah, blah, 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 tukaenda papo. What Rish Kamunge is doing is not different from what Damaris Obiero is doing in the US. It's the same thing. Damaris Obiero is doing the same thing as Rish Kamunge. The only difference between Damaris Obiero and Rish Kamunge is that Damaris Obiero is in the United States. Hiyo ndio difference. But mnajua nini? Siku za mwizi ni ngapi? Si mnajua? The only difference ni location. But Damaris Obiero na Rish Kamunge, they are doing the same things. Siku za mwizi ni ngapi? Ni 40. Unasikia? Mimi mwenyewe nilitumiwa, si nilifungua hapa live nikawaonesha everything. Watu walikuwa wamemtumia pesa. Yes, I'm the one who was sent for evidence about Damaris Obiero na nikaziweka hapa zote.
So siku za mwizi ni 40. Same WhatsApp group. Sawa? So mukae mkijua there are things that you can get away with but not for long. Tumeelewana? Aya. Aha. Na wacheni niwaambie kitu. Mimi I have my own people that cover me. Yeah, niko na miungu zangu zenye zinanicover. Ukinikujia ukuje ukiwa careful, utaumia. Sawa? Sasa nataka kupigia miungu zangu asante. We all pray to a God that we love. You can choose your God, I can choose my God. Sawa? Tumeelewana?
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.